Habari ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Karibu katika kipindi chetu cha Mapito. Tupo na mama yetu ataweza kuzungumza changamoto ambazo ameshapitia, lakini lengo letu ni kuweza kuwafanya watu ambao wanapitia changamoto kuwa na furaha zaidi. Karibu.
Asante.
Mm,
Changamoto yangu ninayo masikitiko makubwa ambayo tu nimepita.
mm, mm,
Mimi nilikuwa nakaa na baba yangu, alikuwa tajiri sana.
mm. Unaposema tajiri alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa meneja KCU.
Ndio.
Alikuwa meneja KCU, baadaye baba yangu akafariki.
Unaweza kuongeza sauti. Mm. Baba alifariki kwa sababu ya ugonjwa gani au alifariki tu?
Baba alifariki, aliumwa tu ugonjwa wa kawaida, akafariki.
Mm, mm,
Alipofariki, nikakaa hapo nyumbani, tukakaa na ndugu zangu.
mm.
Baadaye mimi nikatoka, nikaenda Isimila, nikaolewa.
Mm. Kipindi ambacho baba anafariki kwenye familia mlikuwa mmezaliwa watoto wangapi?
Kwenye familia tulikuwa watoto watatu.
Watano. Kwa hiyo maisha yaliendeleaje? Kipindi baba anafariki ulikuwa unasoma, ulikuwa usoma?
Mimi nilikuwa nasoma nikiwa darasa la tano.
La tano. Baada ya kufariki baba maisha yaliendeleaje?
Baada ya baba kufariki, maisha yaliendelea vibaya. Ndugu zangu kama watoto
Kipindi hicho unaolewa ulikuwa na umri gani?
nilikuwa na umri wa miaka 20.
Uliolewa eneo gani?
Niliolewa Shimbwa sehemu inaitwa Kagogo,
Ndio.
Nikakaa huko, nilipoolewa baada ya miaka kama 5 hivi, mume wangu akafariki.
Mm. Mm. Mume wako alifariki kwa sababu ya ugonjwa gani?
Mume wangu alifariki kwa sababu ya ugonjwa wa kansa.
Mm. Kipindi anapata hilo tatizo au kipindi ana ugonjwa, ndugu wa familia, ndugu wa mwanaume alisaidia
Ndugu wa mwanaume walikuwa hawana uwezo, ndio wakakaa pale nyumbani kwao, ndio baadaye tu akafariki, kwa sababu pale nyumbani kwao kwa baba mkwe walikuwa hawana uwezo.
mwanaume? Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikakaa tu na watoto wangu hao wawili, mmoja msichana na mwingine ni wa kiume.
Mm. Mm.
Baadaye tukakaa tukakaa, huyu wa kike akapiga madegedege.
Mm.
Alipopiga madegedege akawa mlemavu.
Mm.
Kwa hiyo ni mlemavu wa miguu.
Mm.
Na sasa hivi tukakaa huko tulikokaa sana, baadaye tukatoka.
Ulikuwa unajishughulisha na nini kipindi ambacho mwanaume amefariki na kipindi mwanaume kabla ya mwanaume kufariki, kipindi ana kansa, ulikuwa unajishughulisha na nini ili familia iweze kuendelea vizuri?
Nilikuwa tunalima hivi kawaida, maharage, tunalima hata nani viazi ili tupate chakula.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu tu hali ilikuwa mbaya sana.
Aha. Aha. Baada ya mwanaume kufariki ukaendelea hivyo kwa jinsi ulivyokuwa unavyodai kwamba ulikuwa unalima, maisha yakawaje?
Maisha baadaye yani yakachange kabisa, nikakaa huko kijijini, baadaye nikaona nitoke, ndio nikaja huku nyumbani kwetu huku.
Mm. Mm.
Sasa hivi niko hapa nyumbani kwetu, na huyu mtoto wangu ni mlemavu, chakula ni kwa shida, tunakula mlo mmoja, siku nyingine vinakosa, yaani nina shida sana yani.
Mm. Mm. Unaposema kwamba chakula kinakosa, na unadai kwamba umezaliwa watoto watano au watoto wengine ndugu zako hawasaidii chochote,
Hawasaidii chochote.
ni kwa sababu gani?
Sasa wana wake zao wenyewe tu wanajua familia zao.
Ni kwamba lakini uwezo wanao.
Uwezo wanao, lakini mimi tu nakaa pale tu sina uwezo wowote ule.
Mm. Mm. Kwa hiyo wewe hufanyi kazi yoyote ile zaidi ya kulima.
Kazi kile ambacho nafanya, watu wananiita kufua nguo, siku nyingine mtu ananiita niwapigie deki ili watoto niangalie kama watapata chakula.
Mm. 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 Watoto wanasoma.
Binti mmoja anasoma na kavulana kanasoma, lakini uniform zenyewe hawana viatu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio nilikuwa naomba msaada pengine watu kama wanaweza wakanisaidia.
Mm. Sasa mfano mtu kama anahitaji kukusaidia atakupataje?
Mtu akitaka kunisaidia
Mm.
naweza mkanipa namba zangu za simu.
Na unaweza kuzitaja hizo namba? Kuzitaja. Mm. Kama mtazamaji jinsi ulivyosikia, umesikia jinsi Mama anavyoelezea changamoto alizopitia. Lengo kubwa ameweza kuelezea kwamba amepitia maisha magumu baada ya mwanaume kufariki, na pia ameweza kudai kwamba ana ndugu lakini au ndugu haonyeshi kusapoti kile ambacho anafanya, kwa sababu ni mtu ambaye anapitia changamoto, watoto hawana sare za shule, mtoto mmoja ni mlemavu, lakini ni sababu ya degedege. Kwa hiyo lengo letu ni kuweza kuwafanya watu ambao wanapitia changamoto kuwa na furaha zaidi. Kwa hiyo hakikisha unaweza kumchangia chochote, au kama kuna kazi unataka kumwajiri mama, au kama unahitaji kuweza kumsupport katika swala la uniform au mtaji wowote, basi utaweza kumtumia namba ambayo ataweza kuitaja. Lakini lengo ni kubwa ni kuweza kuwafanya watu ambao wanapitia katika changamoto kuwa na furaha zaidi. Hebu itaje namba. Taja namba.
Namba yangu ya simu ni 065 690 52 73.
Rudia tena.
065 690 52 73.
Naam, ameweza kutaja namba yake. Lengo lake kubwa ni kuweza kumpatia sapoti ya aina yoyote ile kutokana na watoto ambao yupo nao, na pia kama kuna umeguswa zaidi unaweza kumchangia chochote au kumpa mtaji kupitia namba hii, au kama kuna ushauri wowote zaidi ambao unataka kumpatia utaweza kumpigia na pia utaweza kumpa ushauri wowote ule. Kwa hiyo kuna jambo lolote ambalo unaweza kuambia watu?
Jambo ambalo nataka kuambia, shida yangu mimi sana nilikuwa naomba kama mtu wa kunisaidia nipe mtaji au nitafutiwe kazi yoyote ya kufanya ili niweze kufunza hao watoto wangu.
Akitokea mwanaume mfano anataka kukuoa.
Mwanaume wa kunioa siwezi nikakubali kwa sababu bado na watoto wangu bado wadogo. Kwanza niwalee wanangu.
Nimemjaribu kidogo ili niweze kujua, kwa sababu wanaume pia ni watu ambao lengo kubwa ni kutafuta wanawake. Kwa hiyo lakini lengo kubwa ni nimemuuliza tu swali la mtego ili aweze kujua, tuweze kujua maana yake ya kile anachotaka, lakini kikubwa zaidi anahitaji kuweza kuwafanya watoto watoke katika maisha magumu na kuweza kuwafanya watoto wapatie katika maisha fulani ya furaha. Kwa hiyo hakikisha kama umeweza kutazama hii interview, lengo kubwa la kipindi chetu cha Mapito ni kuweza kuwafanya watu ambao wanapitia changamoto kuwa na furaha zaidi. Hakikisha unabonyeza neno subscribe.